Na sauti ya Thomas Kuingba natangaza kwamba ameisha pindua Samuel Doe, kwamba sasa nchi iko na mkono yake. Samuel Doe amekimbia, lakini wanamtafuta, watampata.
Okay.
Ndugu yangu, sababu ya tabia ya kabila ya Samuel Doe na mambo nyingine, wananchi wamekaa na chuki na kabila ya Samuel Doe. Watu wakaingia mtaani kushangilia na furaha, pombe, mabaa zote, watu imejaa mtaani, watu nafanya maandamano, wanacheza, wanaimba dhidi ya Samuel Doe na kabila yake,
Wanafurahi,
wanafurahi. Lakini ukweli ya mambo hiyo, Thomas Kuingba aliingia nchini kutoka Sierra Leone. Alikuwa na ushirikiano na serikali ya Sierra Leone. Wakaingia nchi kutoka Sierra Leone mpaka wanaita Mano River, wakaua wanajeshi walikuta wa Liberia, wakaingia hadi wapi? Mji mkuu Liberia,
Monrovia,
Monrovia. Kufika mji mkuu wakakamata kambi kuu ya wanajeshi, wakakamata makamu wa rais wanaita Harry Moluba, wakakamata waziri ya sheria wanaita Jenkins Scott na wakiongozi, baadhi ya wakiongozi. Lakini Samuel Doe yeye bado alikuwa ikulu. Alafu Thomas Kuingba na wajamaa yake wajafika ikulu, wakakamata kituo cha radio cha station ya radio na TV ELBS
cha taifa, kituo cha taifa.
Ndio pale waliweza kurusha matangazo hiyo. Sasa undani ya mambo hiyo, wanajeshi wengine zote wakatoka nje kuungana na Thomas Kuingba.
Okay.
Lakini wakifika kambini wanachagua, wanabagua nani kumpa bunduki. Kama wewe sio kabila yao akupe bunduki.
Okay.
Sasa wakabila wengine tena wakakaa pembeni. Sasa kilomita kama 48 kutoka Monrovia kuna kambi ya jeshi ambayo ili komanda yake wanamuita General Wright, ana undugu na Samuel Doe, kabila moja.
Okay.
General Wright, Samuel akampigia simu akaambia njoo na jamaa yako. Sasa Thomas Kuingba walikuwa wachache, waliingia na wanajeshi wa Sierra Leone, baadhi ya watu wa Sierra Leone waliingia pamoja. Sasa msingi hawana msingi ya kuchukua kupindua Samuel Doe alikuwa hawana. Sasa walikuwepo tu mjini, maeneo ambayo wameisha shika. Kila dakika 5 10 wanarusha matangazo. Mimi Thomas Kuingba nimeisha pindua Samuel Doe, ila naomba wa Liberia Wakae watuli, wawe na imani. Samuel Doe iko mafichoni, ila tutamkamata.
Okay.
Tangazo hii ilikuwa siku mzima
Inajirudia.
inajirudia. Lakini wakati wanafanya hivyo, kumbe General Wright anaingia na kikundi chake,
Okay.
wakachukua kituo cha redio, makao makuu ya jeshi. Mapinduzi maana yake imeshindwa. Saa 8 mchana tukasikia wimbo ya kitaifa. Watu wakati hiyo watu wapo mtaani mabaa wanashangilia, wana furaha kusikia wimbo ya kitaifa. Kila mtu najua ndo Thomas Quingba anataka kusema kitu nyingine, lakini kushangaa tulisikia mimi Samuel Doe, Master Sergeant Samuel Doe, tukasikia sauti ya Samuel Doe, kila mtu akakauka, akakausha pale ipo. Mimi Samuel Kanyan Doe, Thomas Quingba anawadangania, bado nipo madarakani. Sasa hivi nataka kila mtu atoke mtaani arudi nyumbani yake. Thomas Quingba hajafanya lolote, sawa hawezi kunipindua, bado niko madarakani. Alafu kuanzia sasa hivi naweka amri ya kafyu ada kwamba kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi kila mtu wanakuta nje watampiga risasi. Narudia tena, kila mtu wanamuona nje watampiga risasi.
Kwa hiyo mwisho ni saa 12 jioni. Watu wakae ndani.
Ndio wandugu zangu, hii ilikuwa mwanzo ya mambo ya ukatili ambayo sijawahi kuona na maisha yangu. Alafu kama alisema katika saa moja tu mtaa zote uone mtu mmoja, kila mtu wakarudi na shimo yao ndani.
Ndani.
Popote unaona wanajeshi ya serikali wanawakamata wale walikuja watu wa Quingba. Baada ya masaa kama 6 tukasikia tena sauti ya Samuel Doe kwenye radio kwamba sasa hivi nchi maisha rudi na mkono wake, ila Thomas Quingba bado amejificha, ila wanamtafuta watamkamata. Lakini amri yake kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi takiwe kukuwa nje. Sasa Quingba wakati walikuja walienda gereza kuu ya Liberia wanaita South Beach, wakaachia huru zote wafungaji, gereza zote ikabaki wazi.
Walikwenda kwenye hilo gereza alafu wakawafungulia wafungwa
Zote wakawaachia huru. Sasa wakati hiyo wanajeshi wa Samuel Doe walikuwa wanakamata kabila ya Prince ya Kwengba au wanajeshi au walikuwa jeshi ya polisi, jeshi ya uhamiaji, jeshi ya magereza, zote walikuwa wanawakamatwa wakawajaza gerezani. Waliua asilimia kama 30 au 40 kati yao. Siku ile watu ambayo mimi najua kwamba waliwaua, iko mmoja wanaita Captain John Noah. Hiyo Samuel Doe mwenyewe alimpiga risasi kichwani Ikulu. Iko kijana mmoja wanaita Kedo, Ezekiel Kedo, dogo mpole sana, alikuwa mkuu wa uhamiaji, lakini shida yake alikuwa kabila ya Thomas Kwengba. Walimuua siku ile, waliwaua wengi ambayo walikuwa na cheo jeshini na serikalini ajili ya kukua, ajili ya sababu ya Thomas Kwengba kipindi alikuwa serikalini. Oh, kipindi kile kweli mimi nilianza kuelewa kwamba kabila ya Samuel Doe wauaji. Samuel Doe ana mjomba yake moja wanaita Harrison T. Penu, alikuwa colonel jeshini, fupi hivi hivi na tambe dogo nyeusi. Jamaa alikuwa na kikundi wanaita the Death Squad. Mauaji zote tulisikia kwamba Samuel Doe waliua watu Liberia, alikuwa jamaa hiyo. Watu wengine aliwaua Samuel Doe ajui, alikuwa Samuel Doe ajui, ana habari. Sasa baada ya wiki moja la pili hivi Kwengba wakamkamata
wakawa wamempata.
wakampata, lakini pale walimpata wakamuua pale, wakamchinja kama nyama. Mimi hapa niliona kikosi cha wanajeshi na matroki ya jeshi wanatoka kumuua, wanapeleka kichwa chake Ikulu kwa Samuel Doe. Wanajeshi wengine wana mkono yake, wengine mguu wake. Mmoja niliona alishika sehemu ya siri. Niwe wazi sasa, unaongea kweli, ya Prince na ya Kwengba ameshika hivi na mdomo wake kama ananyonya. Kichwa cha Kwengba waliweka na bunduki ya bayonet yao juu, wanaonyesha wanapiga marisasi na magari zaidi ya 10 matrok kutoka kuua Kwengba, wanapeleka kichwa chake kwa Doe Ikulu. Marisasi marisasi, wanaenda wanaimba kabila yao
Wanapita naye barabarani.
barabarani. Baada ya kuua Kwengba, Thomas Kwengba, Samuel Doe akaanza kuchuja serikali yake, kuchuja kabila ya Thomas Kwengba.
Serikalini yake, au zote ambayo wanafanya kazi TRA serikalini, hata makampuni zote wakapoteza kazi, waliwafukuzwa kazi. Sasa kijijini ya Thomas Kuengba ambayo mama yake ipo, Samuel Doe wakatuma wanajeshi huko, wakavamia makijiji zaidi ya 10. Mama ya Kuengba wakampiga, wakambaka. Mwisho mama hatujawahi kusikia habari yake tena. Lakini wa vijana zote wa kabila hiyo wakakimbia wakaingia Ivory Coast, Cote d'Ivoire, sababu wilaya yao iko na mpakani na Cote d'Ivoire, nchi ya Ivory Coast karibu.
Ni karibu.
Wengi wa vijana wakakimbia wakaenda Ivory Coast.
Kwa nini Samuel Doe, kama ulibahatika kujua, alikwenda kuvamia kijiji cha huyo bwana? Lengo lake lilikuwa ni nini?
Chuki ya kusema kwamba Thomas Kuengba alikuja kujaribu kumpindua. Alafu kihistoria, kama tulisikia, kabila ya Samuel Doe wanaita Krahn na kabila ya Thomas Kuengba wanaita Gio. Walikuwa waadui wa masiku nyingi
Maadui kihistoria.
kihistoria, walikuwa wanapigana vita. Sasa nchi ikabaki ikaendelea, kabila moja ana haki nchini, hawana ajira, wanawaonea. Hii ilijulikana nchi mzima. Sasa Charles Taylor cheo chake kama mkurugenzi mtendaji ya shirika ya ununuzi ya kitaifa alikuwa na hofu kwamba hata yeye atapoteza kazi yake, sababu alipata cheo hiyo ajili ya Thomas Kuengba. Sasa ikafika miaka muda ya ununuzi, kama mkuu wa shirika ya ununuzi akakusanya hera ya serikali mamilioni, akaenda Amerika kufanya ununuzi ya serikali, sababu Liberia alikuwa hawana mahusiano na nchi nyingine. Mambo ya Liberia zote ilikuwa Amerika.
Okay.
Liberia, Amerika, Amerika, Liberia. Kwenda Liberia akatoroka na hera ya serikali mamilioni, Charles Taylor.
Charles Taylor.
Sasa kuendelea, rais akatangaza Samuel Doe kwamba aliyekuwa mkurugenzi mtendaji ya shirika ya ununuzi ameisha sepa na nchi ya serikali iko Amerika, ila akatuma wanasheria wa Liberia, mwanasheria mkuu na wanasheria wa serikali wa wakubwa wakubwa kwenda Amerika kujaribu kufuata jinsi ya kurudisha Charles Taylor Liberia. Kwa ukweli Charles Taylor wakamkamata Amerika, wakamuweka jela ya Amerika.
Wakati kikundi cha wanasheria wa Liberia kufika Amerika, tukasikia kwamba tangazo kwamba Charles Taylor ametoroka jela Amerika. Alikuwa mwisho tulisikia habari ya Charles Taylor. Lakini kushangaa miaka 1989 tarehe 24 kesho yake Christmas asubuhi kusikia tena mtangazo kutoka kwa rais kwamba Charles Taylor aliyekuwa mkurugenzi ya shirika ya ununuzi ameisha ingia nchini na jeshi ambayo haijulikana, ameisha ua wanajeshi mpakani, akashusha bendera ya nchi akapandisha bendera ambayo haijulikana, nchi iko na vita. Lakini ukweli hapa, wanajeshi zote wa komanda ambayo walikuwa wa kabila nyingine walikataa kupiga vita kwa serikali. Ndio ilisababisha Samuel Doe kumkamata na kumuua.
Walikataa, wanajeshi walimkataa Samuel Doe.
Walikataa kupiga vita kwa Samuel Doe sababu makomanda walikuwa wanasema kipindi nchi iko tamu ndo hao tunakula, sisi hatuwezi kwenda ku sadaka maisha yetu ajili yao, waende wapiga vita yao. Alafu ukiangalia undani yake walikuwa na haki,
Wanasema ukweli.
lakini Samuel Doe kipindi kile vita ilitokea, jeshi mzima, makomanda zote walikuwa watu ambayo wengi alikuwa hana elimu, hajui mambo ya vita, hajui lolote, walikuwepo tu wanakula hela na kujisikia na kukandamiza watu wengine wa makabila wengine. Alafu kitu la pili, kama nilianza kusema walifanya mapinduzi walikuwa 17, lakini hadi vita kukuja Samuel Doe ameisha uwa kama 12 mwenzake.
Wenzake hao waliofanya naye mapinduzi
Aliua Wensen ambaye alikuwa makamu yake, aliua Podia ambaye alikuwa katibu, akaua Thomas Kuingba ambaye alikuwa komanda wa jeshi, akaua Nelson To na walikuwa waine. Nelson To walikuwa waine, zote walikuwa kati wa 17 ambaye walifanya mapinduzi. Aliwaua zote kuwasindikiza kwamba wanataka kumpindua.
aliwasingizia hivyo.
Lakini nakumbuka kipindi walitaka kuua Wensie baada kumhukumu kifo, anatoka mahakamani akageuka kwa waandishi habari akasema, jamani, Samuel Doe anataka tu kuniua, lakini mstaki yake sio kweli. Ila nataka kusema kitu moja, naambieni Samuel Doe kwamba mti mmoja hawezi kukua msitu.
Mti mmoja hauwezi kukua mpaka ukafikia hatua ya kuwa msitu. Alikuwa anamaanisha nini?
Kusema ukisikia msitu inamaanisha mti mingi kabla ya kusema msitu.
Mingi.
Alafu ilitokea wakati vita ilikuja, Samuel Doe alibaki peke yake. Warafiki yake ambayo walianza safari pamoja aliwaua zote, akabaki peke yake. Sababu wa 17 zote Samuel Doe aliwaua walikuwa wa komando ambayo Tubman, serikali ya Tubman iliwatuma kufanya training ya komando Libya, Cuba na Amerika pamoja na Samuel Doe.
Kwa hiyo walikuwa ni makomando kweli kweli.
Komando kweli kweli. Angekuwa Samuel Doe asingeua warafiki yake hao, Churchill asingeweza. Aliwaua akajaza nafasi yake na makabila yake ambayo ajui mambo ya vita, ana elimu, hawana elimu, hata Kiingereza wengi kati yao hawajui Kiingereza, wanaongea kabila yao. Sasa ukabila ndo hii sana sana ilisababisha vita ya Liberia. Lakini sana tena niseme kitu kimoja, mimi mu Liberia, lakini siwezi kugombana na ukweli. Ukweli ikinipiga face to face nakubali, siwezi kukataa, sababu ndo upumbavu kukataa ukweli. Vita ya Liberia, sababu nyingine tena mimi naweza kusema vita ya Liberia iliwezekana, ilikuwa sababu sisi wa Liberia kipindi kile alikuwa tunajisikia sana
Mlikuwa mnajisikia miongoni mwa raia wa nchi ile au mnajisikia paka kwa mataifa mengine?
sana mpaka kwa mataifa mengine. Tulikuwa kama watu ambayo hatujui, lakini hatujui kwamba hatujui. Tunajua tu, tunajua ambayo hatujui. Kwanza sisi wa Liberia hatutembee ndani kati ya Afrika.
Mlikuwa ndani tu.
Tulikuwa tu Liberia, sababu nchi ya Liberia ilikuwa kama Dubai ya Afrika Magharibi.
Kwa imeendelea.
Waraia wa Afrika Magharibi zote walikuwa wamejaa Liberia. Mpaka kabla ya vita, hesabu ya wageni ilizidi hesabu ya waraia. Walienda kutafuta dola ya Amerika na passport ya Liberia. Alienda na passport ya Liberia. Sababu kipindi kile ukiwa na passport ya Liberia utaki visa kwenda Amerika.
Unakwenda kwa haraka.
Sasa walikuwa wanajaa kutafuta dola na namna ya kufika Amerika. Sasa wandugu zangu, tukiwaona wageni wanakuja hivi, tukiwa na shida dogo tu kati na mgeni, tunawaambia wewe toka hapa, umaskini nchi yako umaskini, ajili ya njaa unakimbia nchi yako unakuja nchi yetu. Lakini hatujui kwamba kipindi kile Liberia taxi kituo na kituo 50 cent, kilo ya mchele 25 cent, soda 15 cent. Mainchi wengine walikuwa wanafanya folini kupata hata sukari,
Nyinyi mlikuwa mna kila kitu na ni bei rahisi.
kila kitu.
Ukisikia 100 au 1000 hela ya Liberia, labda unanunua gari au plot. Hata plot ilikuwa mamia, lakini sio maelfu. Kipindi sisi nakula masenti, manchi nyingine nakula maelfu, lakini sababu tunajisikia. Kipindi cha Stella aliingia na vita yake, tunasema let's Chale come, let's Chale come, let's Doe come down. Kipindi wanaita Doe monkey, let monkey come down, let Chale come.
Mnamkaribisha Telo,
Alikuwa tunakaribisha Telo kuingia na vita yake.
mmeikubali.
Doe atoke, Chancellor aje na vita yake, Doe atoke. Halafu Mungu, najua kauli ya binadamu muhimu sana mbele ya Mungu. Mungu akakubali maombi yetu. Chali akaja na muuaji, akaja na njaa, mateso, kila aina ya mateso
Akaja nayo.
akaja nao na kifo. Tukaanza kukimbia Liberia, kuingia mainchi ya jirani, mainchi jirani ya Liberia. Mimi kama mimi, siku nilifika Abeokuta hospitali, iko dawa fulani waliniandikisha, sina hela kununua, sina, haipo hospitali. Lakini kweli nilikuwa na mahera madola ya Amerika. Nikaomba nesi moja kwanza, nikamuuliza wanauza aje? Bei alitaja, nikastuka. Akasema wanauza naira 300 na kitu. Nikastuka, kasema nanunua ploti au nanunua gari au pikipiki?